Neno la Bwana, neno la kinywa binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana, angalia sababu sasa inayofanya kwa nini Mungu anataka watu wawafundishe watoto wao. Kwa maana mauti imepanda wapi? Madirishani. Si ndio jamani? Mauti manake ukimwi, magonjwa ya kutisha. Mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani. Majumbani leo vijana wanakufa, maskini wa Mungu. Ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje. Nje gani? Nje ya Yesu Kristo. Wapate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Mtu mzima, mke wa mtu amevaa nguo ya ajabu, je mtoto wake? Halafu anaonekana mtoto anakuona wa kiume. Mwisho wa mtoto kumuona mama yake mwili, mwisho wa mtoto kumuona mama yake viungo vya mwili ni miaka 7. You are not prohibited again. Mtoto akuone maziwa au akuone paja ni dhambi kwake. Laana inamfuatilia, amemuona mama yake uchi. Kwa akifikisha miaka 7 mtenge, akitokea jifunike, kwa sababu tayari anachukua kitu. Nyumba yako, mauti yako dirishani. Mnaleta magonjwa nyumbani wenyewe, hasa Dar es Salaam, sehemu za joto. Watu hawana discipline kwenye mavazi. Usiwaone amevaa hivi kanisani. Unaweza kukutana na mtu usema hivi jamani, ni yeye yeye. Adui ameshamtumia akili yake siku nyingi, nyoka ameshamkamata. Tito 2:3 utakuta naye anasema, anazungumza na wanawake wakubwa, sio hawa wadogo. Wanawake wakubwa ambaye ni mama zetu kuanzia umri wa miaka 50 kwenda 70. Hawa wanawake Mungu anazungumza nao, na wao wana kazi zao. Usije ukasema mimi nimeshapitwa na wakati, mimi ni mzee. Hakuna. Mwanamke yeyote ni mwalimu wa jamii, na ni mwalimu wa vitu viwili: tabia, mwenendo na kufundisha wengine. Naomba nisome Tito 2. Tito 2. Wengine hawajawahi kusoma Tito tangu amekuwa Mkristo, kwa hiyo kwa kweli hajawahi kusoma Tito, hata ukimwambia yuko hivyo hivyo. Na wazee wa kike, wazee wa nini? Miaka 50 mpaka miaka 75, 80. Hivyo hivyo wazee wa kike, mama wakwe, wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji. Mama wakwe anaongoza kwa usingiziaji. Mama, hamna watu wa ajabu kama mama wakwe. Wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo, yani malevi, wenye kutumia mvinyo, bali wafundishao mema. Kwa hiyo ni mwalimu, sawa? Twende, ili wawatie wanawake vijana akili. Oh. Kwa hiyo mama mtu mzima wa miaka 50 hatutegemei tena kukuona na boyfriend. Ukimwona mwanamke ana miaka 50 kwenda juu, hauruhusiwi kuwa na boyfriend au kuwa na mwanaume ambaye sio wa kwako, maana watoto wakishajua hufundishi mema tena, unafundisha ukahaba juu ya jamii. Mama wa miaka 50 tukikuona kwenye baa unazunguka na wanaume, dunia unafundisha zinaa. Binti unafundisha zinaa. Tunakushangaa, huyu si mama mtu fulani ana miaka fulani eh. Mabinti ambaye ni vijana huwatii akili, unawatia zinaa, na Mungu atakuwa haraka bila kula matunda ya watoto wako, ili usiendelee kueneza ile sumu. Maana ni wakati wa kujenga jamii, ili kuwatia wasichana akili namna kuishi na waume zao. Lakini unatukana mlevi, bisho, unapenda masherehe kuliko Yesu na nini. Anasema hamna kitu, wanawake wote tumefanana. Wanawake, wasichana wanatudharau mama zao, ukimwambia kitu anakucheka, maana mna akili moja. Kwa nini? Anachofanya yeye kama mtoto wa kike ndicho anachofanya wewe kama mzee. Kuna ufahamu, kuna uweza mpaka mwisho, roho saba za Mungu. Sasa Mungu anapokupa mtu mwingine akuishi naye, anakupa hekima ili uweze kuishi naye. Hebu sema hekima. Ukishakuwa na mtu